Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Mzee wa data, tukitazama msimamo wa hili kundi la Young Africans, anaongoza Al Ahly akiwa na alama 5, anayefuata CR Belouizdad akiwa na alama 4, huku Medeama wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 4. Young Africans wako nafasi ya 4 wana alama 2. Unaiona nafasi kiasi gani Young Africans kuweza kusonga mbele kwenye mashindano, kuvuka kwenda katika hatua ya robo finali?
Nafasi anayo kubwa Yanga, na akikosa ataikosa yeye mwenyewe. Unajua kwenye hesabu za namna hii hatua ya makundi kuwania kufuzu kwa hatua inayofuata, hapa tunazungumzia kuwania kufuzu hatua ya robo finali, hali inakuwa ngumu zaidi unapoanza zile hesabu zinaitwa tuki waki. Sisi tukiwafunga hawa alafu wale wakifungwa au wakitoa sare, hesabu za namna hiyo zinakuwa ni kamari ya hatari. Lakini Yanga kwa nafasi walionayo, of course kwenye msimamo wanaonekana wa mkiani, sio? Wana pointi 2. Mechi zimebaki ngapi? Wana mechi 3. Wana mechi dhidi ya Medeama inakuja kwa Mkapa, wana mechi dhidi ya CR Belouizdad inakuja kwa Mkapa, wana mechi dhidi ya Ahli Misri kule Cairo, bila shaka kwenye uwanja wa Cairo International. Manake wao wenyewe ndio watakaoamua waende wasiende, kwa sababu wakishinda hizi mechi zote wanapata pointi 9. 9 jumlisha pointi 2 walizonazo ni pointi ngapi? 11. Tayari wanamaliza miongoni mwa top 2. Kwa nafasi ipo wazi kabisa, ipo wazi, iko mikononi mwao, hawasubiri fulani afanye hivi afanye hivi. Hesabu za tuki wake hazijaanza. Hizi maarufu sana, wewe mfuatilie Salama Ngale wa Azam, Gift Macha Kabombe, kuna Baraka Mpenja, Ghalibu Mzinga, na wengine kule Azam. Na mimi pia huwa tunatumia hizi katika kufafanua, na wengine kina Patrick Nyembela, kina Ahmed Hassan na wengine kwa ujumla katika kufafanua hali kama hizi. Tuki waki ikiingia tu hapo ujue mpo shakani. Lakini Yanga hawajaingia kwenye tuki waki style ya kwanza kuhesabu. Unamwombea mabaya mwenzako, wakati mwingine mabaya unamwombea anayapata mabaya, alafu wewe sasa kwenye kufanya mazuri unachemsha. Yanga wanao uwezo wa kufuzu kiulaini kwa kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao. Upi? Ni kushinda mechi zote zilizobaki 3. Wakishinda, nimeshatoka kueleza hilo la kwanza. Lakini la pili, ukitaka sasa kuangukia kwenye hesabu za tuki waki, chukulia kwamba mwafunga Medeama, mwafunga CR Belouizdad, zinakuwa pointi ngapi? 8. Halafu itokee tu Ahli kwao pagumu, sio? Tuchukulie kana kwamba wamepata sare. Ukipata sare unakuwa na pointi ngapi? 9. Hizi hesabu za tuki waki. Ewe mtazamaji wa J&R Mtita channel, kwenye kucomment please usinibabue, nafafanua hizi hesabu za tuki waki. Tafadhali. Sasa tuki waki ndio ilivyo, wao usinishangae. Kwa hiyo wao wakipata pointi 8, halafu wakicheza CR Belouizdad wanacheza na Medeama, wanapasuana wenyewe. Kumbuka wana pointi 4. Wakipasuana iwe kwa mfano sare, wanakuwa na pointi 1 1, inakuwa pointi ngapi? 5 5. Yeye Yanga ashawapiga, ana pointi ngapi? Ana 8. Upo. Lakini wakiwafunga halafu wao wakaenda wakafungwa na Ahli au wakatoa sare, Yanga sashafuzu. Hizi hesabu za tuki wake, sio? Zinategemea mpinzani amkeje afanye nini katika mechi ambayo ni beyond your control, huna miliki nayo. Uzuri zaidi ni zile mechi 3 ambazo unatakiwa ushinde wewe peke yao. Jambo lingine nafafanua katika kanuni za CAF kwenye michuano yake, ikiwemo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikitokea kuna kitu anaita tie breaker rule kinatumika. Ikitokea mmelingana, inatumika hii tie breaker rule. Kivipi? Mfano pointi imelingana, kitu cha kwanza unajua anaangalia nini? Head to head. Head to head kwa mfano ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad, shughuli yake nzito. Yanga itabidi washinde walau mabao 3 walingane au 4 dhidi ya yale matatu waliofungwa. Kwa Medeama simple, sio walitoa 1-1. Yanga wakishinda ushindi wote tayari hapo head to head wamewanyoa. Ahli sio walitoa 1-1, wakienda kule wakipata ushindi wote wamewanyoa. Wakipata ushindi wa mabao zaidi ya 1 wamewanyoa katika head to head, kwa sababu kule watakuwa wamepata 2-2 kwa mfano, hapa 1-1. Kumbuka tukizijadili hizi tusimtoe Al Ahli kana kwamba yeye tayari ashafuzu. La hasha.
Naye yupo kwenye wakati mgumu kwa sababu ana pointi 5 tu na kashikiliwa kwa suluhu, sio sare, suluhu kwake dhidi ya CR Belouizdad. Upo. Kwa hiyo naye pia ana hali ngumu. Tusichukulie poa kwamba Ali, tuchukulie maki kwenye makaratasi, Ali ashafuzu. Nafasi inagombaniwa hii moja. Yanga, CR Belouizdad, Medeama, la hasha. Zinagombaniwa zote na wote. Hata Ahli akifanya mchezo anakuwa mkiani kule aliko Yanga, halafu wengine wakawa juu kwa sababu yeye ana pointi 5. Pointi 5 hazikuhakikishia uwe juu, isipokuwa Ahli ana nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwa idadi ya pointi alizonazo. CR Belouizdad na Medeama wana nafasi nzuri zaidi kwa sababu tayari wana pointi 4. Yanga wanayo nafasi, lakini wao wanatakiwa wafanye cha ziada kwa sababu wana pointi 2. Nisitoke kwenye mstari, nilikuwa nafafanua kuhusu tiebreaker rule. Mkilingana wanaangalia head to head. Head to head mkilingana, unajua wanaangalia nini? Wanaangalia tofauti ya mabao, GD. Mkilingana tofauti ya mabao, unajua wanaangalia nini? Wanaangalia tofauti ya mabao yako umeipataje na mwenzako ameipataje. Mfano, wewe umefunga mabao 6, umeruhusu mabao 4. Goal difference ngapi hapa? 2. 6 toa 4. Mwenzako kampiga mtu goli, yani mabao yake kakusanya ni 9, karuhusu mabao 7. Goal difference ngapi? 2. Anayechukuliwa huyu mwenye mabao 9. Sijui mshanielewa vizuri?
Kabisa.
Kafunga mengi kupata hiyo 2 azijidi kama goal difference, tofauti ya mabao, wakati huo umefunga mabao machache. Kwa hiyo hayo nayo ni mambo ya msingi ambayo sasa yatailazimu Yanga na timu nyingine zote zile, kile ikipata nafasi ikandamize mabao ya kutosha, kwa sababu huwezi jua, Allahu yaalam, ajuae Mola. Inaweza kafika mahala mmelingana, basi badala ya maokoto ya point mnakuja kuangalia maokoto ya mlivyokutana. Mkilingana wanaangalia maokoto ya goal difference, mmelingana wanaangalia maokoto ya umepataje hiyo goal difference. Nimejaribu kufafanua, lakini mwisho wa siku swali lako la msingi, nafasi ya Yanga vipi? Ipo sana. Nasema neno sana kwa sababu Yanga wenyewe ndo wa kuamua. Wakifungwa ndo wanapoteza, au wakitoa sare kadri watakavyoona, lakini wakishinda wanafuzu. CR Belouizdad kwa namna walivyocheza Yanga kule Algeria, wakiachana na makosa madogo madogo, wana uwezo wa kuambulia point 3 kwa Mkapa. Wakicheza dhidi ya Medeama, wakiondoa makosa madogo madogo na mwamuzi akaacha makosa yake ya kibinadamu kama aliyowakuta kule Kumasi, Yanga wakadhibiti makosa ya kibinadamu. Nimeongea Kicuba, watajua wenyewe. Maana yake wanao uwezo wa kusonga mbele, na sio tu kudhibiti makosa ya kibinadamu. Yanga wamethibitisha wana uwezo mkubwa sana katika kucheza, hususan kwa Mkapa. Msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, Yanga dozi zao walizigawa pasu kwa pasu, nusu nusu, nyumbani na ugenini, katika hatua ya makundi mpaka fainali kombe la shirikisho. Mechi 6 za ugenini Yanga walishinda 4, walitoa sare ya mechi 1, walifungwa mechi 1. Kwa Mkapa walishinda mechi 4, walitoa sare 1, walishinda mechi 1. Zote performance ilikuwa asilimia 72.2222, around asilimia 72. Na ndio maana nakupa siri, wamo katika timu 5 bora zinazowania tuzo ya kuwa klabu bora kwa msimu uliopita, tuzo ambazo zitatolewa kesho kutwa kule Marrakesh nchini Morocco tarehe 11. Sawa. Sasa all in all nimejaribu kueleza kwa kirefu, lakini kwamba Yanga wanao uwezo wa kusonga mbele. Hata msimu uliopita mechi ya kwanza walifungwa na US Monastir kule uwanja wa Rades nchini Tunisia 2-0. Kuna mechi walitoa 1-1 dhidi ya Real Bamako kule Mali, lakini hao wote walipokuja kwa Mkapa walipata dozi yao. US Monastir walipigwa 2-0, wale waliopata 1-1 Real Bamako walipigwa 2-0. Hao ni wale ambao walisimamisha Yanga ugenini. Lakini TP Mazembe ana bahati mbaya, hapo alikula 3, kwao walikula 1. Rivers United kwao walikula 2, kwa Mkapa suluhu. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni kimbinu zaidi. Yanga washashinda 2-0 away, wakacheza kwa umakini zaidi, matokeo yake wakapata ile suluhu. Marumo Gallants kwa Mkapa walikula 2-0, kwao uwanja wa Royal Bafokeng walikula 2-1. USM Alger kwa Mkapa walipiga Yanga, kwao wakapigwa. Kwa Mkapa walishinda 2-1, wao kule Algeria walifungwa 1-0. Hizi ni characters za Yanga ya msimu uliopita. Yanga ya msimu huu imeimarisha zaidi kikosi chake, ina watu wa kuamua matokeo. Ni matarajio yangu bila shaka na Watanzania, mashabiki wa Yanga na wapenda soka kwa ujumla, ni kwamba basi hizi mechi tatu hizi Yanga wataendeleza makali yao. Na CR Belouizdad wameonyesha Yanga kwamba kumbe kule Misri ukikaza unaambulia chochote. Kama si kushinda basi hata sare unaweza kupata, inategemea umejipanga vipi. Ni swala wao kufuatilia CR Belouizdad walicheza vipi na Ahli wakapata sare Cairo. Lakini hata kwa Mkapa Yanga walivyocheza wanaona ni kwa namna gani ambavyo wangeweza kuambulia chochote kwa wale wana wa Farao kutoka kule nchini Misri. Makosa tunasema defensive mix up baina ya golikipa Djigui Diarra Na beki wake wakati na Bakari Nondo Mwamnyeto ndio alimpa nafasi Percy Tau kufunga lile bao. Lau kama isingekuwa vile, ila hii tusitumie sana kwa sababu baada ya mechi tukianza kutumia ngao unganifu kama ange na wao nao wange, ingekuwaje? Turudi tu kwenye msingi kwamba mechi tatu hizi wanao Yanga nafasi ya kufanya vizuri na kusonga mbele bila kutarajia ihsani kutoka kwa wengine. Maamuzi yapo mikononi mwao, wao ndo wa kuamua wasonge mbele wasisonge mbele, kwa sababu mechi tatu wanazo mkononi bila kujali matokeo ya wengine. Wao wakishinda zote kwa mfano wanakwenda tu bila kujali wengine wanapataje matokeo yao.
Sasa sare ambao wameipata CR Belouizdad dhidi ya National Al Ahly wana faida kiasi gani kwa upande wa Young Africans au hasara kiasi gani kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya Medeama katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kama watazamaji wako walinisikiza vizuri wakati naelezea baadhi ya vikanuni pindi matokeo yakilingana, tulizungumzia kuhusu head to head, sio? Sare kule 1-1 kwa Yanga, sare waliopata CR Belouizdad inateza mazingira, huwezi jua mbele huko inaweza katokea mkalingana. Hasa ikifika kwenye kulingana, mtaangalia head to head, hiyo ni athari. Yaani pointi mnazo sawa, mfano 9-9 mfano tu, au pointi 8-8, head to head inaweza ikaleta madhara. La pili, goal difference. Goal difference mpaka dakika hii Yanga goal difference hazijawakalia vizuri, ndio maana wanatakiwa washinde hizi mechi tatu zilizobaki, wapate matokeo chanya bila kujali matokeo wengine. Kwa sababu gani? Unajua anayeongoza sana point 5 ana goal difference, tofauti ya mabao, ana chanya 3. Upo anayefuatia CR Belouizdad, yeye mbali na kuwa na pointi 4, tofauti ya mabao GD goal difference ana chanya 2. Medeama ana pointi 4 kama CR Belouizdad, lakini tofauti ya mabao ndio toka kuelezea GD ana hasi 2. Yanga licha kwamba yuko mkiani na pointi 2, tofauti ya mabao ana hasi 3. Sijui unaelewa vizuri. Hasi 3 ili uwe sawa na Ahli, kwanza unatakiwa ufunge mabao matatu bila kuruhusu bao lolote, ndio mnakuwa sasa yani hapo hujamfikia Ahli bado, kwa sababu ana chanya 3, wewe una hasi 3. Inabidi ufunge mabao 6 ndio uwe sawa na Ahli kwa tofauti ya mabao. Sijui unaelewa vizuri.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.